Serikali kupitia wakala wa ufundi na umeme Temesa imeendelea na matengenezo ya vivuko vipya 8 kwa mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 33.2 huku ikiendelea kukarabati vivuko 14 kwa mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 22.99. Hayo yamebainishwa na naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi LUDOVICK NDUHIYE wakati wa uzinduzi wa kivuko cha MV Tanga, ambapo amesema kuwa serikali imedhamiria kuondoa changamoto ya vivuko kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba amesema kuwa ukarabati wa kivuko hicho utatatua kwa kiasi kikubwa changamoto ya usafiri kwenye eneo hilo. Aidha, mbunge wa jimbo la Pangani Jumaa Aweso ameiomba mamlaka husika kufikiria kuongeza muda wa kutoa huduma kwenye kivuko hicho hadi saa 6 usiku na sio saa 4 kama ilivyo hivi sasa. Nikiripoti kutoka Pangani mkoani Tanga, naitwa Frank Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Nimefurahi kusikia kuwa kazi ya ukarabati wa kivuko hiki imekamilika ndani ya muda uliopangwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1,118,092,480 ikijumuisha VAT na fedha zote zilikuwa zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza mradi huu. Asante sana Mheshimiwa Rais, sisi Wanapangani na Wanatanga tunakushukuru sana. Kukamilika kwa ukarabati wa kivuko hiki kutaboresha huduma za usafiri kwa wananchi wetu hususan hapa Pangani na mkoa wa Tanga kwa ujumla wake. Ndugu wananchi, imetajwa pia miradi ya ujenzi na ukarabati wa vivuko mbalimbali hapa nchini kama alivyoainisha mtendaji mkuu wa Temesa, ambapo ujenzi na ukarabati wa vivuko hivyo huzingatia viwango vinavyotakiwa kimataifa ambavyo hapa nchini vinasimamiwa na shirika la uwakala wa meli Tanzania, yaani TASAC. Kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa Temesa kuwa TASAC wamejiridhisha na ubora wa kivuko hiki baada ya kufanyiwa ukarabati. Naamini TASAC wataendelea kutekeleza jukumu lao kwa kuhakikisha ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika kwenye vivuko vyetu ili kuhakikisha ubora na usalama wake, ili kuendelea kuhakikisha usalama wa abiria na wafanyakazi wa vivuko huo unakuwepo muda wote. Ndugu wananchi, kukamilika kwa ukarabati wa kivuko hiki cha MV Tanga kutaboresha huduma za mawasiliano na usafirishaji wa bidhaa na wananchi mbalimbali, hivyo kuongeza kasi ya maendeleo na ukuaji wa kiuchumi kwa wananchi wetu.
Wakala unatekeleza ununuzi wa vivuko vipya 8. Baadhi ya vivuko hivyo ni pamoja na vivuko vitakavyotoa huduma katika ukanda wa Ziwa Victoria na vingine vitafanya kazi katika ukanda wa Bahari ya Hindi. Miongoni mwa vivuko hivyo ni pamoja na kivuko kitakachotoa huduma kati ya Kisorya na Rugezi wilaya ya Ukerewe mkoani Mara Mwanza, Ijinga kwenda Kahagala wilaya ya Magu mkoani Mwanza, Nyakalilo kwenda Kome wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza na Bwiro kwenda Bukondo wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza. Aidha, kutakuwa na kingine kitakachotoa huduma kati ya Buyungu na Mbalika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Vile vile vivuko vipya vitakavyonunuliwa, kutakuwa na kivuko kimoja kitakachotoa huduma kwenye Bahari ya Hindi katika vituo vyetu, kituo cha Mafia. Kivuko hiki kitatoa huduma kati ya kituo cha Nyamisati wilaya ya Mafia mkoani Pwani, ambapo vile vile tutanunua vivuko viwili vidogo C-Tax ambavyo tunategemea viendelee kuboresha huduma Katika eneo la Magogoni, Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, Temesa unaendelea ukarabati wa vivuko mbalimbali nchini kikiwemo kivuko cha MV Tanga ambacho ukarabati wake umekamilika.
Wilaya yetu ya Pangani ina kata 14. Tuna ng'ambo hii ya Pangani, lakini tuna hii ng'ambo ya Pangani mjini. Hii ng'ambo ya Pangani tuna kata 8. Kwa hiyo tuna 60% ya wananchi ambao wanaishi ng'ambo ya mto Pangani. Niliwahi kushuhudia na niliwahi kuona mama mjamzito anapoteza maisha yake sababu wananchi wa ng'ambo hii huduma muhimu zote wanategemea ng'ambo hii ya Pangani. Sasa kivuko chetu kinafanya kazi mwisho saa 4, lakini maradhi hayana muda. Kuna mama aliwahi kuja hapa, alipoteza uhai wake yeye pamoja na mtoto wake. Mimi niliwahi kusema nitasoma siku moja mpaka nifike chuo kikuu, alafu niwe mbunge katika jimbo hili la Pangani. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kweli nimemaliza chuo, sikuwahi kufanya kazi yoyote. Kazi yangu ya kwanza ni ubunge ambao wamenipa wananchi hao. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nini maana yangu? Tukiona miundombinu ya aina hii ambayo inaletwa kwa ajili ya kuwasaidia wazazi wetu, haya ni mambo ambayo yanakuja kuokoa maisha ya watu wetu.